Naam, moja kwa moja basi kwa kiduchu tupate kujua katika zile pitapita za kwangu mambo ilikuwaje. Nikaenda katika maeneo kadha wa kadha, lakini ruhusu kwa ajili ya muda nigusie tu kwa kifupi hapa. Nilifika eneo la kule Olenguruone kule Nakuru, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa aliyezoea kuzuruazurua mtaani na kutegemea mkewe kumchumia riziki. Basi ameanza kufanya kazi za mjengo baada ya riziki rafiki yake kuachwa na mkewe kwa tetesi za kuwa kupe. Yaani unajua yeye umezoea kwamba mke wako ndiye analeta nyumbani na ni tabia mbaya kwa ndugu wengine ambao wanafika mahali hutaki kufanya kazi. Si kwamba haipo. Unajua kuna yule ambaye anasakanya job na hajapata. Lakini kuna mwingine amekaa tu ndee, anataka mama ndiye atang'ang'ana, aenda alete pesa, anunue chakula, apike, wewe kula na kushika remote tu. Kazi yako ni remote tu. Hiyo ni tabia gani? Tabia mbaya. Mwanaume hapana, mwanaume usifurahie hayo. Unless kama bado unatafuta, unang'ang'ana ni sawa. Hata ni heri iwe kidogo na contribute, lakini you're doing something. Inakuwa vyema. Kwa hivyo huyu ndugu akapata kwamba kuna alikuwa amezoea tu mkewe ndiye analeta chakula. Aliposikia kuna rafiki yake mmoja wa dhati ambao walikuwa wanashauriana sana kuhusu vile ambavyo wake ndio afaa walete chakula. Alipopata kumbe yule mwingine mke wake alimwacha. Huyu jamaa aliamua kutafuta kazi ya mjengo, akasema sitaki ifike hapo, sitaki kuachwa. Kwa hivyo ikabidi a style up. Should we wait until such a time ndio to style up? Food for thought. Niachie pale. Nivuke mlima mbona nikaenda kule eneo la kule Lulunga ama ni Lulunga kule Narok, ambapo basi kuna mhubiri mmoja hapa alighadhabishwa kidogo. Mhubiri, unajua tumemaliza tu weekend. Kuna mhubiri mmoja hapa alighadhabishwa. Alikuwa akichapa tu injili yake kawaida, akihubiria watu. Jamaa akamwambia, kuna shida kwangu, kuja uniombee. Akaenda. Sasa yeye anaenda kuombea jamaa akiona tu ni mtu ambaye anapenda, ameamua kumtumikia Mungu na kadhalika. La ajabu ni kwamba alipoenda kuombea akasema acha tuende kwa nyumba tuombee mke wangu, sijui tuombe na familia. Jamaa akasema sawa. Kumbe huyo jamaa alipompeleka hakuwa anampeleka kwake, alimpeleka kwa mpango wa kando. Kwa hivyo anaenda kuombea. So pastor anaenda anaomba, anaombea Mungu awabariki. Kumbe akagundua kumbe ni mpango wa kando. We, you can imagine what happened. Please, tusichezee wapakwa mafuta my friend. Haya, my friend. Hey, haya. Usichezee mtu tu, unamchezea tu mtumishi wa Mungu hivyo hivyo tu. Unataka hapana, hapana. Haya, naye alikuwa amewadanganya kwamba huyu ni mke wangu. Alikuwa amesema huyu ni mke wangu. Kwa hivyo kumbe si mke. Mungu akutende wema. Make sure umeenda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala, pita pita za kwangu, alafu subscribe. Kwenye video moja hapo chini yake kuna neno subscribe, click, alafu click notification bell, utaujuzwa zaidi. Make sure you subscribe, nitakuwa vema zaidi, na share ujumbe huo, link yake nitakuwa vema zaidi. Na wewe kama una hiyo tabia ya kuhakikisha kwenda kutumia watumishi wa Mungu na kuwachezea, chako kimotoni, achana nayo. Shalom.